Moja kati ya vipindi ambavyo vinafuatiliwa sana this time around ni kipindi cha Cook with Wema Sepetu. Sasa moja kati ya vitu ambavyo inatakiwa vifahamu, inatakiwa fahamu kabisa, hautakuwa tayari kuona hichi kipindi live kutokana kwamba hauja download ile application ya Wema Sepetu app. Fanya kwenda Play Store this time around uweze kudownload application ya Wema Sepetu app. Ina option za kuweza kuilipia, utaweza kulipia kwa week, kwa mwezi, kwa mwaka, ili uweze kuwa na enjoy vipindi ambavyo Wema Sepetu amekuwa akifanya ishi tofauti tofauti akiwa na wasanii wenzake. Sasa moja kati ya vitu ambavyo natakiwa kufahamu kabisa kwamba Wema Sepetu ameanza hichi kipindi ikiwa kama utani, ambapo msanii wa kwanza kumwalika alikuwa ni Dully Sykes, yani anawaalika wasanii anaanza kupika nao. Dully Sykes, wakaja wasanii tofauti tofauti akina Harmonize, wasanii tofauti. Lakini this time around Wema Sepetu katika kipindi cha mwisho alikuwa na msanii kutokea WCB na ameweza kuongea mambo mengi kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo aliviongea, anadai kwamba aliachana na Diamond kipindi ambacho amemwacha, yani alipendana na Diamond kipindi ambacho amemwacha mwanaume mwingine, alafu Diamond akaja akamwacha. Sasa Diamond baada ya kumwacha Wema Sepetu, Wema Sepetu alitamani arudi kwa yule mume wa kwanza, lakini ilikuwa tena haiwezekani. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kiliweza kumuumiza sana. Of course katika kipindi hicho alikuwa kikifanya na msanii kutokea WCB ambaye anafahamika kama Lava Lava. Sasa moja kati ya vitu ambavyo natakiwa kufahamu kabisa kwamba kama muda ambao unaingia mitamboni, application ya Wema Sepetu wamedownload watu zaidi ya 100,000, lakini imeweza kupewa reviews 1,000, lakini vile vile ina urefu au ina ukubwa wa MB 4.0, ambapo ukienda kuidownload utatumia MB 4.0 na nyota ambazo wameweza kuileti application ya Wema Sepetu ni 4.2.